Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya mambo ya tiba asilia na uganga wa jadi. Kama nilivyoendelea kutoa elimu kama tiba za jadi zinamiliki sisi waganga wa jadi ambao ni vitu tulivyovilisi kutoka kwenye koo zetu za mababu na mababu. Mimi Dr. Mandoto ni mganga ambaye nimelisi vitu hivi kutoka kwa wazee wangu, baba yangu na mama yangu wote walikuwa ni waganga wa tiba hizi za jadi. Kwa mimi nimepokea kijiti kwa ajili ya kuendeleza tiba hizi, na kama nilivyoendelea kusema na ninavyosema kwamba vitu hivi vinaendelea kulisiwa vizazi na vizazi, koo na koo, na itambulike wazi kwamba kuna watu wengi ambao walikuwa wanavyo vitu hivi katika koo zao, lakini kulingana na mambo yaliyotokea huko nyuma katika mapambano dhidi ya mambo ya imani, zaidi ya mambo ya dini pamoja na mambo mengine, watu wengi wameendelea kupokea mwanga katika nafsi zao na wamevitupa vitu hivi. Watu wengine wameendelea kubadilika kadri wanavyotakiwa kubadilika, wamevitupa vitu hivi. Lakini inakuwa ni makosa makubwa, kwa sababu utakapokuwa umebadilika wewe na ukatupa asili na jadi, bado asili haitakuacha wewe salama, itaendelea kukufuata, itaendelea kukusumbua. Na ndio maana mimi Dr. Mandoto katika tiba zangu nimeshakutana na watu wengi sana wanaosumbuliwa na mambo ya jadi. Ingawa walipokea nuru, walipokea mwanga, wakaweza kuachana na vitu hivi, lakini vimeendelea kuwasumbua, kwa sababu watu wanachopaswa kuelewa, hakuna vitu vibaya, kila kitu ni vile unavyokitumia. Bunduki ni mbaya kama utakwenda kuua mtu asiyokuwa na hatia, lakini bunduki kama utaitumia kwa ajili ya kuilinda familia yako, hakuna ubaya kwenye mabunduki. Chakula ni kibaya kama utakula mpaka utavimbiwa, lakini ukila chakula kwa kiasi, hakuna ubaya kwenye chakula. Mahusiano ni mabaya kama utasakuwa ni mtu msaliti, lakini ukiishi kwa uaminifu hakuna ubaya. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya wala hakuna kitu kizuri isipokuwa ni wewe unavyohusiana na kitu hicho. Hata mimi Dr. Mandoto kwamba nitakapokuwa nina uganga kama huu, lakini uganga huu nikautumia kufanyia vitu vibaya, basi uganga utaonekana ni kitu kibaya. Na ndio maana kwenye uganga wetu tunaomiliki sisi Wazigua kuna vitu vinaitwa miko, yaani hauruhusiwi kabisa kuvifanya. Na vitu hivi kabla haujapewa unaapizwa katika mzimu mkuu pale, unaapizwa, unapigishwa magoti ukiwa umezungukwa na wazee wakiwa wanakuapiza kwamba ukifanya tofauti ina maana wewe utapoteza maisha yako. Na ndio maana sisi Wazigua wenyewe tuna nyimbo zetu kwenye mkoba pale, mtu akikabidhiwa Wazigua anasema ajenda kisongolo nyongolo nyongolo hadigwa nyongolo ni dudu. Yaani kuna vitu kwenye huu uganga ni mwiko. Moja ya vitu ambavyo ni miko, mtu kutembea na mteja wake, yani mtu unayemwagua kisha ukamfanya kuwa ni mkeo, hivyo ni vitu ambavyo miko. Moja ya vitu ambavyo haviruhusiwi ni mganga kupewa rushwa na wachawi ili usimsaidie mtu mwingine. Hiyo pia kwenye uganga wetu huu, uganga aliokuwa na mimi hairuhusiwi, kwa sababu katika mambo ya tiba unaweza ukawa unamtibia mtu aliyeumizwa na wachawi, kisha wachawi wanaweza wakakufuata wakataka wakupe rushwa kwamba bwana, achana na huyo mtu, huyo mtu ni nyama yetu, huyo mtu ni mboga yetu, usimuokoe, usimuopoe, muache na usimwague. Kwa kupa shilingi ngapi? Ah, bwana kanipa milioni 1, basi sitakupa milioni 10. Waganga wanaweza, wachawi wanaweza kufanya hivyo kwa waganga ambao hawajaapizwa. Na ndio maana kwenye mambo ya uganga napenda sana, kuna neno moja napenda kulisema kwamba unapokwenda kuaguliwa, uende kuaguliwa kwa mganga aliyekizi vilinge saba. Naitumia kauli hii si kwa ajili ya kujitapa, kwa sababu najua kwenye uganga kuna changamoto nyingi sana. Hata mimi Dr. Mandoto kuna waganga wengi sana ambao nimewafundisha hizi taaluma. Wengi wanafika hata 50 ambao ni watu ambao nimewatrain, nimewatengeneza, lakini utofauti wa wao na mimi ni kwamba mimi namiliki mizimu, mimi namiliki majini, mimi namiliki asili na jadi, na ni mganga ambao nimekizi viwango saba, ina vilinge saba. Maana yake nimefundwa katika taratibu za vilinge, naelewa miko na taratibu za kiuganga. Ina maana mimi sio rahisi mchawi kuja kunishawishi mimi kuchukua rushwa ili niache kumsaidia mtu, kwa sababu najua nikifanya hivyo basi nitakuwa nimefanya makosa makubwa, na mimi mwenyewe uganga wangu utapoteza nguvu, na nikishapoteza nguvu za kiganga maana yake nitakufa, kwa sababu wachawi unaokuwa na waopoa watu wao watanishambulia kwa vimondo na ving'ola vyao, watanishambulia kwa mapigo mbalimbali ambayo nitashindwa kuyahimili, kwa sababu nitakuwa uganga wangu umekufa nguvu na nitauawa na wachawi. Kwa ndio maana ninawajibika kuweza kushika miko, na ndio maana nakupa elimu, na ndio maana mimi kwa kuzingatia hilo, hata kama unanifuatilia kwa chaneli yangu, sina choyo mimi na mambo ya tiba, kwa sababu na sheheni, yani nimesheheni maarifa katika tiba hizi nilizokuwa nazo, nimesheheni uelewa katika hichi ninachokifanya, nimevifanya kwa miaka mingi, nimetrain watu wengi, na pia itambulike uganga unafundishwa. Yani mimi Dr. Mandoto kwa kalama niliyokuwa nayo ninaweza nikamfundisha mtu asiyokuwa mganga kabisa, asiyokuwa na majini kabisa, ninaweza nikakaa naye nikamfundisha hizi tiba akaweza kuzielewa naye akaweza kuwasaidia watu. Changamoto yake ni kwamba hawa watu wanakuaga mara nyingi wanapatwa na changamoto kama hizo za rushwa. Sasa wachawi Kwa sababu yeye anakuwa hana miiko. Yani kwenye uganga, mtu ambaye hana mizimu ya uganga ya asili ya chimbuko la kwao huwezi kumwapiza, kwa sababu yeye anakuwa ni mtu huru, anaweza kuagua leo kaambia mauganga kayatupa kawa mtu mwingine, anaweza akaagua akapata pesa akamwambia naachana na uganga nafungua biashara. Kwa mtu aliyefundishwa anaweza kufanya hivyo, lakini kwa mtu wa asili kama mimi ambao uganga ni asili ya kwetu, hivi ni vitu vya mababu na mababu, mimi siwezi kuacha, na nitakapoacha vitu hivi manake nitakuwa nimejiangamiza mimi mwenyewe, isipokuwa natakiwa nitende haki, na ndio maana natoa elimu. Moja ya haki ni kuwaelimisha watu. Sasa siku ya leo twende pamoja ili nipate kukuelimisha. Katika vipindi vilivyopita nilishaizungumzia tunguli moja inaitwa Bahari Maogola, na nilishawahi kuionyesha na nitaionyesha tena kwa niaba ya wale ninaotaka waelewe. Tunguli hii inaitwa Bahari Maogola. Bahari Maogola kiogola nkondo. Bahari Maogola kiogola usai. Bahari Maogola kiogola ndima. Bahari Maogola kiogola nkondo zose za usai, za bara na pwani. Yaani hii tunguli inaitwa Bahari Maogola kutokana inaopoa uchawi. Hata wewe mtu usitishwe na hili neno la Bahari Maogola, kwa sababu hili ni neno la Kizigua. Lakini mtu yote mwenye tunguli yako ambaye inaopoa uchawi ni tunguli ya opoo. Yaani tuiweke sawa ili kila mganga aielewe. Hii ni tunguli ya kuopoa uchawi. Kwa hiyo namna ya kuweza kuifanya ili iweze kuopoa uchawi, iweze kumsaidia mtu, ili iwe na hiyo nguvu, ili iwe na hicho kigezo cha kuopoa uchawi. Nilishazungumza kuna vitu vinavyoingia humu na nilishawahi kuvizungumzia, lakini leo ninavyo hivyo vitu sasa nataka nikuonyeshe ili uvijue, ili uvifahamu. Tunguli kama nilivyosema Bahari Maogola, kwanza hii tunguli ina matabano yake. Sijui niwaelekezeje, lakini nitaelekeza kadri ninavyoweza, Mwenyezi Mungu anavyoweza kunifungua. Matabano ni maneno yanayozungumzwa ya kiganga kwenye tunguli hii. Unaitabania, unaizungumzia. Maana ya kuizungumzia maana yake ndio unaamsha nguvu iliyo ndani ya hii tunguli ili ikafanye kazi iliyokusudiwa kwa yule mtu unayemtibia. Na kinachofanyika ni vitu viwili tu. Tunguli hii inawekwa juu ya kichwa cha mtu, yule mtu ambaye aliyokuwa anashughulikiwa mwenye matatizo, aidha amerogwa nyumbani kwake, labda mambo hayaendi kwenye biashara zake, mambo yake hayaendi, wamerogwa wafarakane na mke wake, wamerogwa labda watoto wake hawapati kazi, amerogwa labda watoto wake hawaelewi mashuleni, amerogwa labda biashara zake haziendi vizuri. Kwa hiyo kinachofanyika, yule baba au mama akifika kwangu, namwagua kwa kumwekea tunguli hii kichwani, na kisha nikishamwekea tunguli hii kichwani, ndio kuna maneno nayasema, yanasema kilugha, yanasema bahari bahari maogola mkulu mnyangu. Hii inasema bahari bahari maogola jenda kaogole nkondo itanga na kukaya. Niwe mganga mkulu vikodi antrose kulagula usai na majini. Yuno fulani mwili wako ni muhumba, usai haukuhumba. Majini hayakuumba, fitina hazikuumba. Maana yake kuhumba, maana yake ni kwamba havitawali, ndio maana yake. Kuhumba ni kutawala. Kwa hiyo uchawi haumtawali, majini hayamtawali. Tafsiri yake kwa Kiswahili yao ni maneno ya Kizigua. Kwa hiyo unayatabania yale maneno kwenye tunguli hii, na unaposema usai haukuhumba, muhumba ni mti unaoingia ndani ya tunguli hii. Agamba niwe maogola kaogole nkondo kwa yuno fulani. Muogola ni mti ambao unaoingia ndani ya tunguli hii. Agamba ntondokeze ile mbuzi na ng'ombe. Unaelewa? Tumbwa ziko. Niwe mahoza kahoze nkondo. Kuna dawa inaitwa mahoza, ni mti hoza unaingia humu. Kwa hiyo agamba bahari maogola jenda kaogole nkondo itanga na kukaya. Niwe mganga mkuu goda sota kwa saina majini. Kwa nini tunguli imeitwa bahari? Tunguli hii imeitwa bahari kutokana, unaona hii kitu hii ni kamba ambazo wanazotumia wavuvi kule baharini kwenye nyavu zao. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unatakiwa wewe ukiwa mganga una tunguli hii, ni lazima uende baharini. Pembezoni mwa bahari utakuta vitu kama hivi vimetelekezwa na maji, yaani bahari imekuja navyo kisha imeviwacha. Beba haya makamba, ukikuta ni manyavu, ukikuta ni makamba kama haya, ukikuta ni vitu vyovyote, beba hivi, ndio vingira vikubwa vya tunguli hii. Beba kama vilivyo, ukija unakuja kilingeni kwako unaviweka kama hivi. Hii tunguli ya bahari Maogola ndio inaingia vitu kama hivi. Unaona vitu kama hivi. Huu ni uchafu vile vile ambao tunasema ni pagatisi ya bahari hii. Kiuganga tunaita pagatisi ya bahari. Hii pagatisi ya bahari, haya ni majani ambayo bahari imeyasafirisha huko yaliko yatoa ikayaleta nchi kavu. Alafu ilivyoondoka bahari yakaachwa, unayakuta baharini yamejitenga hivi. Kwa hiyo ukikuta kuna manyavu na yale majani majani, okota haya, weka. Ukishachukua haya mavitu unakuja kilingeni kwako unatambika. Mganga yote tukisema kutambika anaelewa, sina shida ya kuelekeza, kwa sababu itambulike hapa naelekeza waganga, sielekezi mteja au sielekezi mtu mwenye matatizo, hapana. Naelekeza mganga anayetaka kuamsha tunguli yake ya bahari Maogola, ama anayotaka kuitengeneza tunguli yake ya opoo.
Kwa lugha nyingine, tunguli ya kuopoa uchawi, ili iwe na nguvu ya kuopoa huo uchawi, ili ukiwashughulikia watu wafanikiwe. Ukishapata kitu kama hiki, kinachotakiwa ni kuchoma hivi vitu vyote unavyoona, hayo manyavu uliyopata na haya majani unayachukua unayachoma. Lakini kuyachoma kwake ni baada ya kuyatambikia. Unayatambikia na tambiko yako, unapiga magoti, unatambika mizimu ya kwenu, unayapigia nyanga, unaimbia nyimbo za uganga, unaamsha mambo yote, unayamwagia unga. Wenyewe waganga wanajua, ukishatambikia unamwagia unga, kutambika wazee wote watangulia wakupe nguvu, alafu dawa hii unaichoma. Inapatikana usembwe mweusi. Ukishapatikana usembwe mweusi, unanunua asali, asali safi kabisa. Unakuja unaweka asali ndani ya hii tunguli, unachukua haya mavumba unayaweka ndani ya hii tunguli. Tunguli hii ni ya kula. Mtu yeyote aliyologwa ukimlisha dawa hii iliyochanganywa na asali na haya mavumba, uchawi wote unakuwa umeondoka. Tunguli hii pia mtu anaweza akaekewa kwenye maji akiwa anaoga. Kama mtu ana nuksi, ukimuogesha hiyo dawa, unuksi yote imeondoka. Kama mtu ana vifungo, vifungo vyote vimeondoka. Kama mtu hapati kazi, atakwenda kupata kazi. Kama kuto kupata kazi kwake kunatokana na kurogwa, ukimfanyia hivyo mtu huyo unakuwa umemwagua na umemaliza, umemuopoa. Na ukimwagua hivyo, kama tunguli inakuwa bado iko makini, yani imeshiba vile vingira vyake, ikiwepo na dawa hii, maana yake moja kwa moja utakuwa uganga wako haurudi nyuma. Ukiagua mtu unapiga mara moja, kama ni uchawi, uchawi unakuwa unaondoka. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha wewe mganga mwenzangu, na umejifunza namna ya kuweza kuiamsha tunguli ya bahari Maogola ama tunguli ya opo ya kuopoa uchawi, namna unavyoweza kuiagua, unavyoweza kuiagulia na kuweza kuwaponya watu. Nimeamua niweke elimu hizi, ni watu wengi sana wananipigia simu, wanalalamika, wanakwenda kwa waganga, wanaaguliwa, hawafanikiwi. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya waganga waague watu kisha wasifanikiwe, sio kwamba hawa watu sio waganga, hapana, lakini ni vingira vilivyo ndani ya hizo tunguli vinakuwa vimeisha nguvu. Namna ya kuweza kuviamsha, ndio maana huwa nawaelekeza waganga wenzangu namna ya kuwaamsha hivyo vingira vyao ili kuweza kuwasaidia watu na wakapata kufanikiwa. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, lakini nikuombe sana uendelee kusubscribe channel yetu ya Mandoto ili uendelee kupata elimu kama hizi. Uwe ni mganga, uwe ni mtu wa kawaida, naamini elimu zangu zitakufungua na zitakuelekeza na utaweza kupata mafanikio. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.